Jambo sana.
Labda unaweza ukajitambulisha?
Mimi ni Waiselelwa Neno, représentant légal wa kanisa la tatu Malkia Ubembe, amemta président wa coopérative Emo Baraka.
Asante sana. Leo tunabaona mwe kama watu wa Malikia, watu wa kanisa la tatu la Kimalikia, na labda tujue kazi gani ambazo mnazozifanya hapa leo.
Hapa nilikuwa na deni, nilianzisha hii kazi hapa kumezo Escale, ilikuwa bado haiyamalizika, nikaenda kumkutano Kalemie, na wakati nilirudia ilibidi sasa nije kumalizia hii espace yenye inaharibika, na njo maana leo tunaleta bamambre ya coopérative Emo kuja kutumika nao pamoja.
Hii ni Cooperative Emo ya Mbondo na inaonekana kama ni muungano ambao unakuwa pia kwa ajili ya maendeleo ya Fizi Baraka. Nyinyi kama wanamemba na wewe kama kiongozi, sijui nini ambayo unaweza kwanza ukawaambia watu ambao wanapatikana maeneo ya Fizi na Baraka kutokana na haya masuala ya kutengeneza barabara.
Hii ni coopérative Emo Baraka. Kila mara wakati tuku tunakamata majukumu seloma mwai yenye tuko nayo, na niko napeleka kila mara masauti na mamedia iko inakuja kunioji kulingana na uzito wa kazi. Tuku tunapima kujikazakaza, lakini kuna baadhi ya watu tofauti tofauti wana roho mwema wanasaidiaka. Sawa vile leo kanisa ilikuja tena mara ingine kutumika na coopérative yake Emo Baraka, na kuna baadhi ya watu ambao walileta kidogo ya kuchangiza kwangu ili hii kazi niimalize.
Na labda katika kutumika kazi, mambo gani yenyewe mnakuwa mnapitia sana sana kutokana na kazi hii?
Changamoto ambayo tunapitia ndani ni ya ukosefu wa wazamini. Hatuna wazamini kamilifu ambao wanaweza kutuzamini ili jiji letu la Baraka tulisafishe na liwe na sura mzuri. Uzamini ndio inakosekana.
Na labda katika malengo ya Emo Baraka inakuwa pia ni kusafisha mji wa Baraka. Tangu muanze kazi hizi ni siku mara ngapi mmeshapata watu wa kuwazaminia?
Baadhi ya watu wanaweza kuwa wachache, kama naweza kuweza kuwasite. Kuna mmoja ambao yuko Ulaya alinitumia beshe 29 na pioshe 15. Kuna mwingine Dewilo alinipatiaka dolari 100 nikatumika kule kwa Ibaze. Kanisa hayo peke tena nikakamata en charge, tukatengeneza barabara ya kushuka kwa Eglise Catholique. Tukatengeneza hapa ku Jeteme, marché Jeteme, kama hakuna mashimu mie njoo nilimaliza. Leo tuko nilienda Chibalungu ile ngambo ya Kumatongo ninatumika hako. Leo niko hapa kumezwe skali kuya kumalizia na hii zero. Leo gari itumike na ipande hapa na mamoto, sababu kulikuwa coupure générale ya miaka yote, lakini nina uhakika leo iwe gari iwe moto itapita.
Mzee, bamingi wako nasema kama Emo Baraka inakuwa pia katika lengo la siasa. Hatujui hiyo ni nini. Je, nyinyi ni wanasiasa kweli?
Mimi sina na siwezi kugombea hata siku moja kulingana na uzito wa kazi ambao niko nayo. Mimi niko na kazi. Wale wenye kuwa kuserikali wafanye vya siasa. Mimi ni mtu wa kanisa na ninasimamia coopérative la maendeleo. Siwezi kugombea hata siku moja.
Ujumbe kwa wale watu ambao watakuwa na mioyo miema kwa kuweza kuungana au kuisapoti Emo Baraka utakuwa ni gani?
Mimi naweza kuwaomba wanisaidie tusafishe jiji letu. Sawa, leo hivi kuna mke wa président wa Emo ya Mbondo mwenye iko Canada pamoja na Dewilo balituma dolari 100 ya Canada, huku kwetu tulipata dolari 105. Ile walisaidia. Mezo Escale alisaidia kunikuta niko natumika hapa, akanipa dolari 300 ili niongezee nguvu ambao niko nazo, na effectivement niliongezea nguvu, na leo niko décidé leo gari ipande mwi zero ya hapa leo, na hii mfereji napima kuisaisha, lakini mpaka hivi haiyamalizika sababu partie moja ndio ninajenga, ingine siyamalizia kujenga juu ya ukosefu wa pesa.
Hivi akijitokeza mtu kusema kama asaidie Emo Baraka kutokana na maendeleo ambayo mnaendelea kuyafanya, mnaweza mkajisikia namna gani?
Kwanza mimi naweza kupiga yowe Wale watu wa mioyo mwema waje tuungane kadiri gisi wamoja walishatangulia na wengine waje tu kuleta ili kidogo ambao watapata, tuendeleshe. Hapa ni kwetu, hapa tutumike kwanza, ni kwetu. Iwe sanfra leta ile sanfra, iwe de sanfra leta de sanfra. Pesa zote tuzikanalize mu malengo ya maendeleo ya hapa kwetu. Mimi siwezi kuhudhuria fasi ya mubaya kwenye mimi ninaishi, sawa vile representant niwe na hudhuria fasi ya mubaya na niko napata kidogo kusadaka na niachilie batu, siwezi. Sasa njoo hili natuma wengi wanauoga ya kuzania mimi nitagombea, siwezi. Mimi niko na kazi na siwezi kugombea.
Basi mzee, toa ujumbe au neno la mwisho kwa wale wote ambao wameshawahi kunyoosha mikono yao kwa ajili ya kusaidia jiji la Baraka hata pia tarafa letu.
Wale wote ambao waliisha tuma pesa zabo kwa kusaidia jiji la Baraka kupitia mimi au kupitia wengine, waendelee na kwenye wanatosha ile sehemu, Mungu awajalie awasaidie ili wapate ingine ya zaidi ya ile, ili tuungane pamoja tuendeleshe jiji letu.
Na katika kazi ambazo mmeshazifanya inaonekana kama ni kazi za mingi sana zenye mshafanya. Eske gouvernement ku niveau local isha baunga mkono?
Ku niveau local si yapataka hata appui assistance hata moja, hata moja si yapataka.
Eske muhabari ziko nasema wako nasema kama Emo Baraka iko natumika ni juu mairie iliweza balipa franga juu batumiki. Sasa tunaweza penda basikili batazamaji yetu bajue eske réellement ni kweli au Emo Baraka inatumika kwa ajili ya maendeleo binafsi ya mji wa Baraka.
Mairie inaongoza na watoto wa hapa kwetu. Kama balishaka toa sanfra kunipa juu ya jiji ile la Baraka, waje kuma media waseme na siku gani walinipa. Mimi niko wazi, ni sadaka ya kanisa na kupitia watu. Si huko unaona niko na dénoncer ule mwenyewe analeta sanfra yake, niko na mudénoncer hadharani. Sasa mairie kama inanipa franga niifiche juu ya nini? Niko na sentiment nao? Hapana. Abaya nipaka hata assistance, hata mai ya kunywa. Hapa kwenye niko na shinda na watu hata mai ya kunywa. Mwenye alinipatiaka zamani sachet mbili ya mabenye alikuwa Jacques Mbocho Hussein, sachet mbili ya mabenye. Wakati niko natumika barabara ya kwenda kuparuasi. Leo iko hapa tu, si aunako ngine mwenye anani hata mai tangu busubuhi naleta batu abayakula.
Hata mai ya banatumika bila kukula.
Ndio maendeleo mpaka ni vita, haiko kila kitu mpaka ni pesa, kila kitu ni kujitoa mwanga.
Asante sana. Kutokana pia na kazi hivi, baada ya kumaliza hapa unatarajia kufanya kazi gani?
Kumaliza hapa siamalizi, kumaliza hapa nitaendelea. Mimi niko mtu wa maendeleo na nipasho niendelee eneo zote mujiji la Baraka, na nikiisha maliza hapa niende msehemu zingine. Kila mara niko nalomba assistance kama serikali kuu, kama serikali ya province inaweza kunisikiliza, niko nalomba kila mara maintenance ya RN5. Niko na uwezo wa kuweka batu kuanzia Misisi mpaka kufika Makobola. Nikipanga leo kuko kazi na kila mtu ataingia mkazi na itatumika, lakini hakuna appui, na kulingana na kina appui ndio maana tunaenda taratibu taratibu.
Na hii ni barabara ya taifa mzee, labda serikali haijakufuatilia sana kutokana na maamuzi ambayo umeyachukua kujenga barabara,
Mimi sijengi barabara, sijengi barabara.
lakini unatengeneza.
Niko na karabati kwetu muvile yetu ya Baraka, na hii partie iko ya vile yetu ya Baraka. Si kwa sema mimi ninajenga barabara. Maswala ya kujenga barabara ina maprocédures mengi, na kama ni kujenga niko na coopérative M na iko na F90. Kama ninapata appui, kama napata financement naweza kuijenga, sababu acted biko wanakuya banasaidia banajenga, sababu wanapata mafinancement. Mimi siyapata, lakini kipata na serikali itaniunga mkono, sababu banaona gisi niko natumika na batanipa ile ruhusa na nitajenga yote.
Serikali pia Kongo mzima, hata pia serikali ya Baraka na Fizi, unaiambia nini kwa kumalizia?
Tuungane mkono kwa mkono, maendeleo ni kusaidiana. Maendeleo sio mpaka tujaze mamilioni ya madolari. Ki pale kwenye kunapatikana saki 10, ile saki 10 tunaitumikisha inatosha.
Nakushukuru sana mzee.
Mimi njo nawashukuru zaidi, sababu nyie njo wapasha habari muku mnatusaidia sehemu zote, wote wenye kuwa msehemu mbalimbali leo watatufata na nyinyi mnadhibitisha, munaona na macho yenu. Asante.
Asante sana.